Bana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini siku zote huwa na kutaarifu ya kwamba muda huo huo mchache haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani kupitia Data Sports. Hakika no bla bla. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa brother Dominic Salamba, lakini kabla tujazungumza chochote, nataka nikupe nafasi kidogo ya kumsikia ama kumsikiliza vyema rais wa klabu hiyo ya Yanga Engineer Hersi Said alipohojiwa nchini Morocco juu ya wachezaji wake kutakiwa na timu kadha wa kadha ikiwemo Morocco kwenyewe timu ya Wydad Casablanca, lakini pia Raja Casablanca wameonyesha nia ya kumhitaji mchezaji wao Stephane Aziz Ki, na wakati anahojiwa kuna majibu mazuri mno aliyajibu, huenda usiyapende baada ya kumsikia. Alafu tarejea tena hapa kujadili hiki ambacho tunacho na kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga.
One of the most important thing is when we as clubs coming together, we will do business. Football is business, eh? Yeah. So if you see these players moving from one club to another club, it's a part and parcel of our relationship. So Mr. Hisham is my brother, and I have a lot of respect for him, but as well as my brother Adil, the president of Raja Casablanca, is also my brother. So we are creating this relationship and make sure that we help one another.
Bana, huyo ndio rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Umepata kusikia hapo akiwa nchini Morocco alivyohojiwa juu ya taarifa zinazohusu wachezaji wake. Amesema kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa biashara, ni sasa fursa kwa timu yoyote ile inayoitaka wachezaji ndani ya klabu ya Yanga wafike mezani wazungumze, na amewataja viongozi wa timu ya Raja Casablanca pamoja na timu ya Wydad Casablanca. Amesema hawa ni kaka zangu na waheshimu, hivyo tumetengeneza mahusiano mazuri kwa ajili ya kusaidiana na lengo ni kufikisha mbali mpira. Sasa umepata kuelewa namna ambavyo Yanga hawana mpango na kuzuia wachezaji wowote. Sasa ziko taarifa pia za Orlando kumtaka Stephane Aziz Ki, huyo huyo ambaye anatakiwa na Raja, na Orlando wametuma shilingi bilioni 1 na milioni 500 za Kitanzania kwa ajili ya kuchukua saini ya mchezaji huyo Stephane Aziz Ki. Mambo yakoje? Je, ni nyakati sahihi za Ki kuondoka? Endelea kuwa nasi hapa sako kwa bako, mimi pamoja naye Dominic Salamba tutakujuza kwa undani zaidi taarifa hii. Brother Dominic, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda, uzima upo, lalamiki.
Mungu ni mwema. Kabisa kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Ndio bwana, tuanzie hapa kwenye nyakati za kutakiwa Stephane Aziz Ki na miamba ya soka barani Afrika. Orlando wao wameshatuma ofa yao iko wazi, bilioni 1 na milioni 500 wanamtaka. Rafiki yangu kutoka pale Afrika Kusini alinipa hizo taarifa za moto kweli kweli, lakini chanzo chake yeye ananiambia kwamba Young Africans kama vile bado hawajajibu chochote kuhusiana na hiyo ofa. Lakini Engineer Hersi ulitoka hapa kumsikia alichokizungumza kule nchini Morocco kwamba timu yoyote wako tayari, kikubwa mchezaji aondoke kwa amani na maridhiano ya pande zote mbili. Unadhani ni wakati sahihi wa Yanga labda kuruhusu nyota wake kuondoka kwenye hiki kipindi?
Sasa inategemeana na malengo aliyojiwekea, lakini pia na uwezo wa kuweza kupata proper replacement, kwa sababu kuna wakati kabla timu haijafikia au viongozi hawajafikia hatua kuweza kumrelease mchezaji, lazima washauriane na benchi la ufundi, kwa maana mwalimu yeye anaona nini kwamba pengine leo hii mtu kama Mzize au mtu kama Azizi pengine anapoweza kuondoka, je, ile balance ya timu itakuwaje?
Yes. Ndio. Yes. Yeah.
Je, mwalimu anaweza akapata mtu mwingine ambaye hajakuwa ni proper replacement ambaye anafikiria yupo, au atakosa huyo mtu lakini atakuwa na capacity ya kubadilisha system na kupata mtu mwingine ambaye atakwenda kufanya kile ambacho yule alikuwa anakifanya.
Yes.
Kwa hiyo ukishakutana na mwalimu wakaangalia yote wakapata majibu na kujiridhisha, ndiko nakuta wakati mwingine klabu inaamua kufanya maamuzi ambayo wanaamini kwamba hata kama akiondoka klabu itapata kipato kubwa, lakini pia haitaweza kupoteza ushindani na malengo ambayo walikuwa wamejiwekea katika siku za mbeleni.
Ndio.
Kwa hiyo kubwa ni kuweza kudili na upande wa benchi la ufundi, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukasema okay, labda tunamuuza mchezaji anakwenda tunatengeneza bilioni 5, lakini mkatengeneza anguko ambalo likawafanya mje kuingia gharama ya zaidi ya bilioni 5 kutokana na kile ambacho utakwenda kukipoteza.
Okay. Yes. Yes.
Kwa sababu leo hii unaizungumzia Yanga kuanza kupata hizi stories za kuhitaji wachezaji wake ni baada ya kufanya vizuri kwenye anga za kimataifa na kuweza kuonekana, ndio wachezaji hao wangeonekana.
Mashindano ya CAF, yes.
Kama ingekuwa tu kwenye ligi ya ndani, sasa kama kuna mtu angeweza kujitokeza na kuwahitaji, lakini wameshaweza kuwaona, wameweza kuwatoa.
Very sure.
Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kupata proper replacement, why not? Wanatengeneza pesa. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni hilo.
Okay.
Lakini jambo la pili, wanaangalia malengo ya klabu.
Ndio.
Kuna timu nyingine zinakuwa zina malengo ya kutengeneza fedha kupitia wachezaji. Kwa hiyo biashara ya Makombe wao sio shughuli yao.
Ndio.
Tulishuhudia kipindi cha Mzee Hassan Wenger, yeye alikuwa anakwenda Ukraine, anakwenda Hungary, anakwenda wapi, ananunua vijana kwa bei ndogo, anakuja anatengeneza, akishaiva anaondoa wote, anaanza upya, anakosa ubingwa, maisha yanaendelea. Lakini timu ukiambia miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinaingiza pato kubwa ilikuwa ni timu yake, na waliweza kujenga hata uwanja wao mpya kutokana na biashara nini ya wachezaji.
Yes. Ndio. Ya wachezaji.
Kwa hiyo malengo yaliyopo kwenye hivi vilabu wakati mwingine yanapelekea msukumo wa kuweza kuuza au kuto kuuza mchezaji. Kwa hiyo yote kwa yote yanategemeana. Kwa hiyo kama wenyewe Yanga wao ndio wanajua ile roadmap yao ni nini, malengo yao ni ipi. Ujue kuna wakati mpira wetu una mambo mengi yani. Wanaweza wakasema tunataka tuende nusu finali ya CAF au tucheze finali nje, lakini ndani unagundua kwamba si timu yetu iko na nusu finali bado.
Yeah.
Kwa tunaendelea kujitafuta, lakini huwezi ukaambiwa mashabiki kwamba timu bado.
Bado, yes.
Kwa hiyo tunaambia tunakwenda finali, tunachukua bingwa. Kwa hiyo wao najua ndio wapo kwa nafasi nzuri, lakini ikitokea ikafanyika biashara ambayo klabu itaiingizia pato kubwa, lakini pia itakuwa ni sehemu ya kwenda kutimiza malengo na ndoto za nini za wachezaji, kwa sababu hawa wachezaji wenyewe hawa, mpira ni mchezo ambao unachezwa kwa muda mfupi sana.
Yes. Kwa kipindi kifupi sana, yes.
Kwa hiyo ikitokea ofa ambayo unafikiria ni nzuri kwa klabu, lakini pia itakwenda kuongeza uwezo wa mchezaji kipato kiuchumi, unaweza kumruhusu.
Yeah.
Yanga walimruhusu Tuisila Kisinda kipindi ambacho walikuwa wanamhitaji, lakini na yeye aliangalia maslahi yake kwamba kile ambacho alikuwa analipwa Yanga, nafikiri alikuwa anakwenda kupata zaidi ya mara tatu kule ambako alikuwa anakwenda.
Yes.
Kwa hiyo na kwenye pia unakaa unaangalia.
Wanakwenda, okay.
Kwa binafsi nafikiri liko mikononi mwa viongozi wa Yanga, lakini pia liko mikononi mwa benchi la ufundi, kwa sababu kama leo ikitokea anaondoka alafu timu ikashindwa kubalance, maana alama za kwanza zitakwenda kwa mwalimu.
Sawa, umezungumza kwenye upande wa mipango ya klabu ya Young Africans, lakini pia umeeleza kiufundi zaidi. Tunataka sasa yale mawazo ya yeye Domi kama Domi, kwa sababu ni mwanafamilia wa mpira wa miguu kwa muda mrefu sana. Yeye Domi anaona nini na anawaza nini juu ya mchezaji Stephane Aziz Ki? Ni nyakati sahihi kuondoka ukitazama Yanga na aina pia ya wachezaji ambao wapo, ama Domi kama Domi anasema hapana, Stephane Aziz Ki hata iweje, inyeshe mvua, lipige jua, inatakiwa endelee kusalia pale Jangwani.
Mimi ukiniuliza kwa mimi kama Dominic Salamba na nikireflect kwa kile ambacho mwalimu anakifanya sasa hivi, mwalimu wa Yanga staili yake, ingekuwa kipindi cha mwalimu Gamondi ningesema asiondoke Yanga kutokana na falsafa na aina ya mpira wa mwalimu Gamondi ambaye alikuwa anaucheza, alikuwa na fiti kwa 100% kwenye kile ambacho Yanga walikuwa wanakifanya.
Yes. Yes. Ndio. Okay. Ya mpira, yeah. Very sure.
Lakini kimwangalia mwalimu Sidi, aina ya uchezaji wake, malengo yake na matamanio yake, nafikiri hata akiondoka kwa changamoto, kwa sababu ya aina ya mpira ambao anaoufundisha kwenye timu na anachokihitaji.
Okay.
Nafikiri kama ataondoka, wao waangalie tu kwamba klabu inaweza ikapata nini katika hiyo dili, lakini pia na kuangalia maslahi mapana nani ya mchezaji, kwa sababu kama nilivyozungumza, wachezaji sio mashabiki, sio wanachama wa hivi kile vilabu, wao wanafanya kazi, na kuna kipindi ambacho inatakiwa uwe kwenye peak hata kwenye kazi yako.
Yes. Ya mchezaji. Yes. Ni wafanya kazi. Very sure.
Basi ikifika hatua upo kwenye peak, lazima uweze kutumia hiyo nafasi ili kuweza kutengeneza biashara kubwa ambayo itakufanya na wewe upate maisha.
Yeah.
Leo hii kama zitatokea ofa 4 5, maana yake mteja anakuwa na nguvu ya kuweza kuchagua, na ukiangalia bado vijana wadogo wanatafuta maisha.
Yes.
Kwa minajili hiyo, mimi nikisikia naondoka itakuwa ni nzuri, lakini pia itakuwa ni heshima kwa klabu, kwa sababu imeweza kumchukua kijana ambaye hakuwa na jina hilo. Leo hii inafika hatua timu kubwa Afrika zinamhitaji na unakwenda kumuuza kwa hela ambayo pengine haujawahi kuuza mchezaji.
Yeah.
Nafikiri kama waliweza kuona wanaweza kumwacha. Kwa binafsi mimi ukiniambia niangalie, nitasema aende.
Sawa, ukisema uangalie wewe Dominic Salamba unasema aende. Tulitazama kwa klabu mtazamo wako, lakini pia umezungumza zaidi ya mara tatu kwamba kwa ajili ya mchezaji mwenyewe na vitu kama hivyo, maslahi yake, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa muda mfupi. Tumekuelewa vizuri. Ziko timu nne ambazo zinamtaka. Nataka sasa utuambie kwa wewe mtazamo wako, unafikiri labda akienda timu ipi kati ya hizi anaweza kupata nafasi na falsafa ya hizo timu zikambeba? Aziz Ki anatakiwa na Orlando ya pale Afrika Kusini, lakini ipo pia Wydad Casablanca ya nchini Morocco, ipo Al Ahly Benghazi, umeelewa vizuri eh? Lakini pia ipo MC Alger ambao hawa waliwaondosha Yanga hatua ya makundi kutinga robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye hizi timu nne ambazo zinamtaka, ungepewa nafasi ya kutazama kiufundi, unahisi wapi anakwenda na nafasi yake labda ikawa kubwa ya kucheza na kukuza zaidi karia yake, na kuna sehemu gani unaona akienda huenda asiwe na ile jina ambalo yuko nalo?
Ukiangalia Al Ahly ya Benghazi, ukiangalia Orlando, ukiangalia MC Alger, ukiangalia na Wydad, sehemu ambayo naweza nikasema kwamba anaweza kwenda kufiti moja kwa moja, sehemu ya kwanza itakuwa ni Wydad Casablanca.
Yes.
Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu Inafundishwa na mwalimu ambaye anapenda aina ya wachezaji yao. Mwalimu tunamfahamu Mokoena ni mwalimu ambaye amekuwa Rulani akitaka sana wachezaji ambao wanatumia akili kubwa kwenye eneo la katikati.
Yes. Ndio.
Ana kasi kubwa sana, yeye anaamini katika umiliki wa mpira na akili ya mchezaji kuweza kupenetrate kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Lingine, yes.
Kwa hiyo kwa akikutana na mwalimu Rulani, maana yake naamini kwamba atakwenda kuongezeka. Lakini pia soka la Morocco lipo juu kwa sehemu kubwa, lakini pia wanalipa vizuri.
Okay.
Naona na wanasema ni njia panda ya Ulaya.
Ya Ulaya, yes, very sure.
Yaani ukiwa Morocco ni rahisi kuweza kuona na expand na sehemu nyingine ukaweza kucheza.
Unaichungulia Hispania hapo.
Lakini kama atakosa pale, basi ofa ya pili iwe ni South Africa kwenye timu ya Orlando Pirates.
Ndio. Orlando.
Hayo maeneo mawili nafikiri nikisikia ameweza kuchukuliwa itakuwa ni furaha kwake, lakini pia itakuwa ni sehemu ambazo anaweza kwenda kuendeleza career yake na baadaye ikaja kuwa historia kama ambavyo Yanga walikuwa wanajivunia mchezaji mmoja kutoka Kongo, nimemsahau jina, alicheza mpaka timu ya Marseille kasikosei, nani Nonda Shabani Papi, unaona alipitaga Yanga.
Okay. Papi, yes.
Kwa hiyo bana t-shirt alipitaga Yanga, lakini akaenda mpaka kucheza nini klabu bingwa Ulaya.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ikawa story hiyo ikaja kujulia tena kwa Stephane Aziz Ki kwa sababu ya kile ambacho anacho. Kwa binafsi nafikiri nikimuona Orlando Pirates, nikimuona Wydad sitaweza kushangaa, lakini sababu anaweza kwenda kumfiti zaidi ni Wydad Casablanca.
Ndio, bwana, Jamvika na Salamba tunayo na bado tunatamba nayo msimu huu wa mwaka 2025. Usipojipanga utapangwa. Hivyo ndivyo ambavyo tunatesa na tunatamba sisi ambayo tunajua namna ambavyo Jamvika na Salamba inaendelea kututoa vifriza kama si vitambi. Bwana sawa, tuambie sasa ni kwa namna gani weekend hii tunakwenda kutengeneza maokoto, odds zimekaaje na vipi ambavyo tunaendelea kujiunga wale ambao wanataka waendelee kuwa wanafamilia ili na wao huenda Mungu anaweza akawajalia wakatoka vitambi.
Sasa tuna mpango mmoja au tuna operation kubwa sana ya kwamba weka buku pata milioni.
Ala, upate milioni.
Weka buku pata milioni. Kwa hiyo utaangalia tunakutupatia odds ngapi. Kwa hiyo tumeamua kufanya calculation.
Yes.
Uchukue 1000 uzidishe mara ngapi ili milioni 1.
Hii milioni 1.
Hiyo sio jukumu lako. Wewe tuwekee buku alafu sisi tupate milioni.
Yes. Upate milioni.
Kweli kazi kwako.
Yeah. Ndio.
Tunajua na matatizo mengi kutokana na kipato chako na mazingira yako.
Very sure.
Kuipata milioni sio kazi rahisi.
Ndio.
Lakini sisi tuna uwezo wa kufanya kutengenezea mpango kazi ambao kwa kufanya ukaamka na wewe ukawa milionea. Kwa nini milionea? Ukiwa na uwezo wa kumiliki milioni, wewe ni milionea.
Yes.
Ukiwa na uwezo wa kumiliki B, wewe ni bilionea. Kwa hiyo tunaweza tukatoa mamilionea wengi kupitia Jamvika na Salamba.
Very sure.
Cha kufanya, chukua simu yako ya mkononi, whether iwe ni Android au simu ya kawaida ya kitochi, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then namba kampuni 610 251 28.
Yeah.
Baada ya hapo unaweka kiasi. Kwa siku 1000. Kwa wiki badala ya 7,000 unalipa shilingi 5,000 na kwa mwezi ni 15,000 badala ya 30,000.
5,000 mwezi 15. Yes.
Kuna watu wanaweka 3,000, amekula, anajisikia raha, anaamua kunitumia 4,700. Kwa nyingine hapana, ukitoa hiyo pesa maana yake haiwezi kuonekana. System yetu inatambua 1000, 5,000, 15,000 na 30,000 kwa VIP.
5,000 na 15,000.
Kinyume na hapo utakuwa na kazi ya ziada kuanza kutumika, yani kutafuta huduma kwa wateja waweze kukusaidia, na unaweza ukachelewa. Kwa cha kufanya, vigezo na masharti kuzingatia. Usipojipanga utapangwa.
Utapangwa.
Jamvika na Salamba ndio habari ya mjini.
Bwana, usipojipanga utapangwa. Jamvika na Salamba ndio habari ya mjini, lakini unapocheza hakikisha akili zako ziko timamu kwa sababu kushinda ni lazima. Sasa unapopata pesa kuna wakati zinaochanganya watu. Muulize Katalambula Yusufu, anajua namna gani zilimchanganya pesa za Jamvika na Salamba. Alikula milioni 2, alienda bar, ilikuwa siku yake ya kwanza. Huyu huyu Katalambula wa Data Sports kapiga mtungi, akaenda kumwangalia binti yake hospitali, alikuwa anaumwa, acha tokane wakwe. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo kipato huleta majivuno. Muulize leo, vipi Katalambula, mke wako bado unaye? Amelewa na Jamvika na Salamba. Kwa nakusihi ndugu yangu kuwa makini, unapopata pesa hizi zitumie vizuri. Zitumie vizuri, usije kuwa kama Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi, akaenda kubomoa udugu ambao unatengenezwa kwenye haya mahusiano baada tu ya kushinda mkeka mkubwa kweli kweli wa Jamvika na Salamba. Hakika Jamvika na Salamba ni mkombozi 2025, usipojipanga utapangwa. Mimi naitwa Cisco, endelea pia kuwa nasi, fuatilia pia matangazo yetu, habari zote za Jamvika na Salamba tunakuletea kila siku na namna gani unaweza kushinda. Cha msingi pia tembelea akaunti yake ya Instagram ile Dominic Salamba, lakini pia unaweza ukaingia huku huku YouTube, andika hapo Salamba TV, utapewa pale namna ambavyo wanatoa odds zao na namna gani inakuwa ni rahisi. Lakini ukishindwa zaidi utembelea kwenye hizo kurasa mbalimbali, utaona pia namna ambavyo unaweza kuwasiliana nao moja kwa moja, kwa sababu hii ni kampuni, sio watu wengine wanakaa kichochoroni, kazi yao kutapeli watu. Hapana, hii unapiga namba ya huduma kwa wateja, alafu unapata maelekezo, unanyosha mambo yako, yanakaa vizuri. Hakika 2025 usipojipanga utapangwa. Kwa heri.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla. No bla bla. No bla bla.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no bla bla.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports, no blah, no blah blah, no blah blah.